Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujana ni moshi, huja na kasi kama upepo na kupita kama kivuli cha jua. Ni muda mchache wenye nguvu kubwa, ukiupuuza hutaupata tena. Ni kipindi kifupi chenye nguvu nyingi, matumaini mengi, lakini pia maamuzi ya hatari. Ni wakati wa kuchagua kati ya njia ya mwanga au giza, mafanikio au majuto. Usipoteze ujana wako kwa starehe zisizo na mwisho, kwa maana starehe zisizo na mipaka zinaleta maumivu yasiyo na tiba. Ulevi, usherati, uvivu na anasa vinaweza kuharibu kesho yako hata kabla uifikie. Jifunze sasa kabla dunia haijakulazimisha kujifunza kwa maumivu. Kuwa na nidhamu. Jifunze kukata tamaa za muda kwa faida ya muda mrefu. Kuwa na ndoto na ufanye kazi kwa bidii kuzifikia. Heshimu wazazi wako, kwani hao ndio dira ya maisha yako. Sikiliza ushauri wa walioishi kabla yako. Si kwa sababu hawajawahi kukosea, bali ni kwa sababu walijifunza kutokana na makosa yao. Chagua marafiki wenye maono kama yako, kwa sababu unayekaa naye leo ana uwezo wa kukuinua juu au kukuangusha chini. Urafiki ni baraka au laana. Uchaguzi uko mikononi mwako. Jiheshimu, jithamini na ujitambue. Mwili wako si soko la kila mtu. Akili yako si pipa la kila habari, na maisha yako si mchezo wa kubahatisha. Mkumbuke na umuombe Mola wako, maana kumpata Mungu ukiwa kijana ni kujijengea msingi wa maisha yenye baraka, usalama wa moyo na utulivu wa roho. Na mwisho, usijidharau. Wewe ni zaidi ya unavyofikiria. Usiruhusu jamii ikufafanulie wewe ni nani. Ijue thamani yako. Ujana wako unaweza kuleta mabadiliko makubwa kwa dunia nzima iwapo utaamua kutumia vyema. Ujana ni moshi unaopita, ila matokeo yake hukaa daima. Hivyo basi, utumie vyema. Wasia wangu wa leo, tumia muda na uwezo ulio nao kumjenga mtu ambaye ungependa kumuona baadaye. Tukutane tena wiki ijayo siku ya Ijumaa sana wakati kama huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.